Kwa event kubwa, lakini pia wakati unaitambulisha tarehe 25 ulikuwa umetuweka kwenye masuala ya vitu viwili. Eneo la kwanza ulituambia utaenda kuwarifaa watu fulani wenye uhitaji, ambapo itaambatana na pambano kati yako na mpiganaji Mwakinyo, lakini ukauliza ianze album au lije pambano kwanza. Mpaka sasa hivi tuna majibu kadhaa, inaanza album na pambano inafuata. Sasa tukiamkia usiku wa tarehe 26 inshallah tuanze kutangaza pia rasmi kwamba pambano lako ndio unakuja na Mwakinyo na uko tayari kuface ulingo.
Mwakinyo kupigwa atapigwa. Kupiga atapigwa na atapigwa kwa faida ya watu wengine. Lakini kwa sasa hivi ningependa tu focus na tunasherehekea vipi huu muziki wa Samia. Hata yeye pia nimemwalika atakuwepo kwenye event, kwa sababu watu wanashindwa kuelewa pambano letu sisi sio la ugomvi. Sio la ugomvi. I'm the best, he's the best. Sasa kwa nini tusitumie hii nafasi tukaingia ulingoni no feelings, unaona bwana. Lakini pia kitakachopatikana kikaenda kusaidia watu wengi wenye uhitaji. Kuna watu wanapambania kansa, kuna watu wanapambania HIV, kuna mayatima mtaani. Na hao ndo mashabiki wenyewe, ndo mashabiki wa Harmonize, ndo mashabiki wa Mwakinyo. Wanapenda muziki wetu, wanapenda boxing. Lakini pia kwenye entertainment visiwe vitu vile vile tu kila siku, kuna kitu kingine ambacho ni new. Unaona bana, kitu kipya, kizungumzia kitu kipya. Kwa hiyo pambano letu ni there's no hard feeling kabisa. Ni pambano, unaweza kusema ni pambano la hisani au la watu wenye busara ambao wameamua kupitia majina yao na vipaji vyao kutengeneza kitu kingine ambacho kitaenda kusaidia vijana mtaani. Kwa hiyo Mwakinyo ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, nimemwalika atakuwepo katika usiku wa Samia, na tutashirikiana naye kwa pamoja muziki wa Samia, ili kwa pamoja tuweze kutengeneza faraja kubwa kwa Mheshimiwa Rais. Naone kabisa kwamba kuna vijana wangu ambao wananisupport na sisi ikawe chachu kwa vijana wengine kufungua masikio na kuamshana kwamba bana, anachokifanya mama anahitaji kusapotiwa, anahitaji upendo wetu kwa sababu yeye anatupenda sana. Anahitaji kuona tunatumia vipaji vyetu kumtengenezea faraja. Yeah. Shukrani sana ndugu zangu waandishi, mimi naomba kwa leo niishie hapa.
Sababu za kugive up kutoa tena album nyingine ni nini? Yaani kwamba
Video, unajua mimi na yeye tunataka tupange siku tukiwa wote tuzungumze mambo mengi, lakini nataka leo tuwaze kiasi gani tunaenda kusherehesha usiku wa Daktari Samia Hassan Suluhu. Kwa
Sawa, tunaenda kuambia pale watatuuliza kwenye comment sababu za kutokuendelea kutoa album zitakuwa ni zipi? Umeona haina soko tena?
Hapana, humu nimeimba sana. Nadhani albamu ikitoka itakuwa na majibu yote. Unajua siku zote mimi huwa naimbaga, lakini this is very inspiring na it's very deep. Nadhani kwenye generation yetu haijawahi kutokea, mara ya mwisho haijawahi kutokea msanii akadedicate album. Imagine unaimba nyimbo 10 na zote zinamlenga mtu mmoja, Mheshimiwa Rais. Sio kitu rahisi. Kwa nimetumia muda mwingi sana ku create kwa sababu nataka nyimbo zinapotoka kila mtu awe inspired na aone, asikie na aone. Baadhi ya nyimbo ziko tayari zina videos na nitajitahidi nyimbo zote ziwe na videos. Kwa hiyo nimetumia muda mwingi sana ku create na nimeumiza sana kichwa. Unajua unapotunga albamu unaweza ukaimba mahusiano, unaweza ukaimba sijui vita, visasi, unaweza ukaimba sijui nini na nini, lakini kudedicate the whole album kuzungumzia mambo ambayo anayafanya Mheshimiwa Rais haikuwa kitu rahisi. Kwa hiyo ninaposema albamu yangu ya mwisho, sio kwamba sitotoa nyimbo. There's a global songs coming, lakini itahitaji muda kwa sababu sikukurupuka tu nikakusanya nyimbo, nimetumia muda mwingi sana ku create. Kwa hiyo nitahitaji muda wa ku refresh ili kama itatokea nitatoa albamu nyingine basi niwe nimepata enough muda wa kupumzika. Lakini so far kwa sasa hivi hii albamu imenichukua muda mwingi na nimeumiza sana kichwa. Kwa hiyo ndio maana that's how I feel right now. Naona kama hii ni ya mwisho na album
No collab ndani ya album.
exclusive.
Okay.
Asante sana ndugu zangu, tukutane tarehe 25 muziki wa Samia, na utakuwa ni usiku wa Samia. Thank you so much.